Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe katika studio yetu bora kabisa, na lengo ni kujuzana katika yale yaliyokuwa mazuri kwa huruma tukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haswa ukiwa pembeni yangu yupo Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, bila shaka unabaini lipo jambo kubwa na bora kabisa linakufikia hivi punde. Baada tu ya kuipata salamu, mambo yatakuwa ni mazuri kweli kweli. Tunakusihi na kukuomba endelea kuwa nasi katika vipindi vyetu hivi adhimu kabisa vyenye lengo la kuimarisha afya, kadhalika kuweza kukuimarisha kimasala mbalimbali, kadhalika na nafsi kuweza kujua yale mazito yaliyofichwa ndani ya viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasa katika masala mazima ya tafiti mbalimbali. Bila shaka mambo ni mazuri kweli kweli. Muda huu ni kwa ajili ya salamu kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha baada ya hapo tutakwenda kujua jambo ambalo liko mbele yetu ni jambo gani, na haswa ndugu yangu ambaye haukupata fursa ya kujisajili katika dua ya Nabii Suleiman na wale ambao waliojisajili ndani ya dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi wasalam, lipo jambo kubwa linakuja hivi punde, usitoke. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, mambo yanakwenda kheri, nuru imetawala, alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji, Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko imara na pawa na hari iliyomjaa kabisa kwa lengo la kutujuza miongoni mwa mambo makubwa na haswa kwa wale ambao tulioshiriki nao katika dua ya Nabii Suleimani bin Daudi alayhi salatu wassalam tarehe 5 ya mwezi wa 12, kadhalika na wale ambao hawakupata fursa ya kuweza kushiriki nasi, bado fursa unayo katika tarehe 23 ya mwezi huu wa 12 katika ardhi ya Zanzibar, katika ukumbi wa Handhari Bububu Skuli itafanyika dua ya shukran ambayo bila shaka hii ni maalumu kwa ajili ya watu ambao tulioshiriki nao katika dua ya Nabii Suleiman na kuleta majibu yaliyokuwa mazuri, kadhalika na watu kuonesha mafanikio kuwa ni makubwa zaidi katika hatua zao za namna ambavyo wanafanya hivyo. Ni siku ambayo ni maalumu sana na haswa ndugu yangu, bila shaka imeambatana na mafuta adhimu sana, mafuta ambayo ni mafuta yatokanayo na Hudhud. Huyu ni mfalme wa ndege. Tutakwenda kujua muda mfupi kutoka sasa, je, kwa nini ameitwa mfalme wa ndege? Kwa Dr.
Sahih.
Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Nikualike tu siku ya tarehe 23 katika ardhi ya Zanzibar itafanyika dua kubwa, kadhalika na wale ambao hawakupata fursa ya kuipata dua hii ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi wasallam, bila shaka nafasi unayo kupitia hapa hapa kwa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Tarehe 23 tutafanya dua hii adhimu kabisa na ya shukrani katika ardhi ya Zanzibar katika ukumbi wa Handhari siku ya Jumamosi. Hivyo wote ambao ni vipenzi vyetu tunawaalika rasmi sasa kuungana nasi moja kwa moja katika jambo hili kubwa. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, yalla, tumepata taarifa na jumbe ni nyingi zikionesha watu kufanikiwa kunako dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, na ukaandaa miongoni mwa zawadi kwa watu ambao tulioshiriki nao katika dua hii, ukaandaa mafuta ya Zaitul Hudhud na ukazungumza kwa ufasaha ukasema huyu ni mfalme wa ndege na kadhalika, mfalme ambaye ana nishati na energy ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam.
Yalla yalla. Sahih. Sahih. Assalam. Sahih. Naam. Sahih. Sahih. Wa ndege. Sahih. Bin Daud alayhim assalatu wassalam.
Swali langu la kwanza kabisa, je, kwa nini Hudhud ni mfalme wa ndege wote na kwa nini ndege huyu ameambatana na nishati ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam?
Bin Daud alayhim assalatu wassalam. Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, Kwanza nataka niweke sawa katika ufahamu wa mtu ambaye anayetufuatilia hivi sasa.
Naam. Naam.
Tunaposema ndege huyu ana energy au magnetic ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, maana yake panapotumiwa mafuta yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala hutengeneza mvuto hasa katika kila jambo ambalo mtu analolifanya.
Naam. Naam.
Hivyo kama ni jambo la kiriziki, basi utaona riziki zake zinafunguka. Ndivyo tunasema huyu anaishi katika neema ya Suleiman ibn Daudi alayhi masalatu.
Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam.
Ndio maana ya magnetic ya Mtume Suleiman bin Daudi, maana yake ni mambo yako kuwa yanakwenda sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Suleiman. Naam.
Kuna swali hapa Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani umeliuliza, na ili mimi nitalijibu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili ndugu zangu pia wanaotufuatilia waweze kufahamu kwa ufasaha wa hali ya juu.
Naam. Naam.
Mmoja ni kwa nini Hudhud akawa ni mfalme wa ndege? Hili ni swala la kwanza.
Naam.
Lakini tunaposema kwa nini amekuwa ni mfalme wa ndege, sisi tuna maneno tunasema la yahtaju liljamaati fi tayranihi wa hijratihi mimma yaj'aluhu su'ba almuraqaba fi ma'rifati alittijah. Ndege huyu ambaye anaitwa Hudhud, ambaye bila shaka alitumiwa na Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam kupeleka ujumbe katika ardhi ya Sabai, kwa maana katika ardhi ya Yaman.
Naam.
Kisha baada ya kupeleka ujumbe ikawa ni sababu ya watu wote katika mji wa Yaman kuslim kuja katika dini tukufu ya Kiislamu. Huyu hawezi kuwa na daraja ndogo, bali yeye atakuwa ni malaku tuyur, kwa maana ni mfalme wa ndege wa Rasulul Anbiya, na ni mjumbe aliyotumwa na Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam.
Bin Daudi alayhi salatu wassalam.
Kwa nini asiwe mfalme wa ndege kwa sifa hii iliyokuwa bora kabisa katika hali ya namna hii?
Naam.
Na kwa kuwa yeye ni mfalme wa ndege na mwenye sifa bora, basi bila shaka chochote kinachotokana naye pia kina sifa bora na kinarejesha mafanikio au manfaa kwa mwanadamu.
Naam.
Sasa huyu ana mafuta maalum na mafuta yake yana utendaji wa ajabu.
Naam.
Kwanza yana magnetic, yana mvuto yale mafuta namna yalivyo.
Naam.
Yaani ukiyachukua namna utakavyoyatumia utaona tu yana magnetic fulani, yana mvutano fulani namna yalivyo mafuta ya ndege huyu biidhnillah. Mmoja katika maajabu yake, la yahtaju liljamaati fi tayaranihi. Kwanza yeye huwa haishi kwa makundi.
Naam.
Yani huyu ndege ambaye anaitwa Hudhudi huwa haishi kwa makundi kama wanavyoishi baadhi ya ndege wengine.
Naam.
Wa hijratihi, hata kule kuhama kwake kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine huwa hawaendi kwa makundi, bali uhama kila mmoja mmoja. Na wanafanya hivi ni kwa sababu gani? Mimma yaj'aluhu suba almuraqabat fi ma'rifati alittijah. Hii sasa itapelekea watu ambao wanaowalinda na kuwatafuta ili kuwadhuru watashindwa kufahamu mwelekeo halisi wa ndege hawa ni upi katika mazingira kama haya. Na hapa ndipo tunapata biidhnillah subhanahu wa ta'ala mafuta haya ya ndege huyu ambaye anaitwa Hudhudi, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, una uwezo wa kumpoteza maboya adui yako ambaye anakuwinda na kukutafuta ili akuletee madhara ya hali ya aina kadha. Yani kama kuna mahala ambapo mtu ana hofu, ana wasiwasi ya kwamba nikipita mahala hapo adui yangu ataniona na akiniona ataniletea madhara ya aina fulani, chukua mafuta haya ya Hudhudi, pakaa katika mwili mzima, alafu pita pale mahala kifua mbele, adui hawezi kukuona. Utapita pale hata iwe mara 800, utapita, utakwenda katika shughuli zako na utarudi, utapita hapo hapo bila adui kuweza kukuona biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mafuta haya ni nadra sana kuyapata kwa sababu ule uvunaji wake ni kazi ngumu sana. Allah tujalie kila la kheri. Mafuta haya ni ofa maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa wale wote ambao walijisajili nasi katika dua ya Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam. Hivyo kinachotakiwa kwao ni wao kugharamia gharama ya utumaji wa DHL katika nchi walipo, ili tuwatumie haya mafuta bure kabisa.
Kwa sababu lau kama mtu atayataka yeye kama yeye kununua mafuta haya, kichupa hiki tu kina gharimu takriban $100, kwa sababu ni nadra sana. Na ukisikia $100 maana sisi faida tunayopata hapa labda ni $10 tu au 11 hivi ndio tunapata faida, lakini yani kiukweli ni nadra sana kupatikana. Namna ya kuyavuna, kuwapata wale ndege mpaka kuyavuna haya mafuta ni shughuli ngumu sana katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunakwenda katika dua ushukri, dua ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wote ambao walitekeleza ule katika zile shuruti za usajili wa dua ya Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, na kisha tukafanya ile dua hii. Kwao ni zawadi bila gharama, wao watapata, lakini cha msingi wafanye utaratibu wa gharama za usafirishaji kwa DHL ili tuweze kuwasafirishia katika nchi au maeneo waliopo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna yule mtu ambaye sasa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ambaye yeye mtu huyu hakufanikiwa kujisajili katika dua ya Suleiman bin Daudi, lakini kaona hii ni fursa, lakini yeye jina lake katika magnetic ya Suleiman bin Daudi halikuwemo. Basi fursa nzuri sana ni ya wewe kufanya juhudi pia upate haya mafuta, kwa sababu pia anatengeneza magnetic hizo biidhnillah. Hata kama huna magnetic ya Suleiman bin Daudi, mafuta haya yanatengeneza magnetic ya Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nataka nitoe maajabu kidogo ya ndege huyu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nasema lahu qabiliyatun ajibatun fi talabi almai walkashfi an tawajudihi tahta al-ard. Kwanza ndiyo ndege ambaye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemjalia ana hisia ya hali ya juu, ana uoni na maarifa ya hali ya juu katika kuona mahala gani pana maji kwa ajili ya kukata kiu yake, hata yawe maji hayo yapo chini ya ardhi. Huyu ana uwezo wa kuyaona yale maji na kuyavumbua na kubaini mahala yalipo. Kwa mazingira kama hayo, yoyote yule ambaye atakayepata fursa ya kutumia mafuta haya ya Hudhud biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yana nafasi bora ya kuvumbua pale mahala palipokaa mafanikio ya mtu. Inawezekana we hapo ulipo mafanikio yako yapo Kigoma mathalan. Baada ya kutumia tu mafuta haya biidhnillah, zitakuja sababu ambazo hata uzifahamu zimetoka wapi, zitakuvuta na kupeleka wapi? Kigoma. Ukikanyaga tu katika ardhi ya Kigoma umetusua katika yale ambayo unayaendea. Lahu qabiliyatun ajiba, yani haya mafuta yana mvuto wa ajabu katika kumfanya mtu afikie pale ambapo penye malengo yake anakwenda kukamilikia hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni maajabu ya ndege huyu Alhudhud, malaku tuyur, ambaye ni mfalme wa ndege wote biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama hilo halitoshi, nitamalizia muujiza mdogo tu wa ndege huyu, alafu kisha baada ya hapo tutatoa fursa kwa wale ambao wanataka kujiunga wawasiliane nasi kwa kupitia namba hizo, kisha biidhnillah na sisi tukupe utaratibu, tekeleza sasa kama walivyofanya wenzako, na wewe ukaone neema na faraja ya hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Atakayekuambia kwamba anayo mafuta haya kwa wingi, muongo huyo. Mafuta haya namna ya kuyavuna ni ngumu sana, ni kazi ngumu sana, panahitaji utulivu, panahitaji muda wa kutosha ili uweze na maarifa pia ya kutosha kuweza kuyavuna haya mafuta biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na maarifa namna ya kuweza kuyavuna.
Miongoni mwa maajabu ya ndege huyu, lahu qabiliyatun takhfa wadifaa ani nafsi bishaklin ra'iin wa salmi. Lakini kadhalika huyu ndege namna alivyo, yani biidhnillah ana uwezo wa kupotea na kutoonekana na kutengeneza defense, kwa maana ulinzi wa hali ya juu, kujilinda yeye mwenyewe kwa njia iliyokuwa bora kabisa na yenye usalama wa kutosha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo yoyote yule ambaye atakayepata fursa ya mafuta haya ya zaitil hudhud, ya ndege huyu hudhudi, ni mujarrab sana, anaweza akajificha katika macho ya adui zake.
Yani ukipakaa vizuri maadui wanaweza wasikuone kabisa. Lakini kadhalika na vile vile kutengeneza defense na usalama. Yani haya mafuta yana mionzi ambayo inaweza kumshambulia adui pia. Yani ukipakaa katika mwili lakini adui akawa anakusogelea kwa target zake, basi kuna mionzi huwa ina uwezo wa kumshambulia adui. Sio ajabu kaona umekaribiana na adui, ghafla unamuona adui kaanguka kama kifafa vile, anafifitika hivi. Ni mionzi tokanayo na mafuta haya ya ndege huyu ambaye anaitwa Hudhud biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni mujarrab sana, ni ghali sana, ni nadra sana kupatikana kwake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika katika hali ya namna hiyo, mafuta haya kwa namna alivyojalia Allah subhanahu wa ta'ala yana maajabu yatokanayo na ndege huyu. Ndege huyu miongoni mwa defense yake, kuna wakati anatengeneza harufu nzuri. Ukimsogelea unasikia harufu nzuri. Ikiwa harufu nzuri kwake ni sehemu ya nusura, basi hutengeneza harufu nzuri.
Naam.
Lakini huyu ndege ana tezi, tezi ambayo ipo karibu na mkia wake, ina uwezo wa kutengeneza harufu mbaya pale ambapo anapohisi kwamba hapa nilipo harufu mbaya ndiyo defense, yani ndiyo kinga, kwa sababu kama harufu mbaya mtu hataki kusogelea pale penye harufu mbaya. Kwa hiyo yeye ananusurika kutokana na mashakili ya hali ya namna hii. Tazama maajabu ya ndege huyu, ana uwezo wa kutengeneza harufu nzuri pale panapohitajika ili iwe nusura kwake, lakini kadhalika ana uwezo wa kutengeneza harufu mbaya pale alipo ili ije iwe nusura kwake. Haya ni maajabu ya ndege anaitwa Hudhud biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivi hivi ndivyo ilivyo. Lau kama utatumia mafuta haya ya ndege huyu ambaye anaitwa Hudhud biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa maadui, wewe umefaulu sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ina khasais nyingi sana. Tutaona pia mafuta haya katika masala ya kibiashara.
Naam.
Lakini tutakuja kuyaona mafuta haya katika sala la kimahusiano, kwa maana mke na mume maelewano yameondoka.
Naam.
Lakini tutakuja kuona mafuta haya katika masala ya kisihri, machawi katika majumba, machawi katika vyombo vya usafiri, machawi katika makazi na mfano wa hayo. Lakini kadhalika tutakuja kuona mafuta haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika sala zima la bahati na mvuto, kutengenezea jamii ikuone we ni mtu wa hali ya aina gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Basi mambo ni mengi, kheri ni kubwa biidhnillah. Haya ni machache, msikose kufuatilia, mtapata makubwa zaidi. Wewe ambaye bado hujajisajili pamoja nasi katika dua hii ya Suleiman, ambaye haukupata fursa katika dua iliyopita, fursa ndiyo sasa, fanya haraka, tekeleza yanahitajika, ili na wewe uingie katika orodha na mafuta utaweza kuyapata. Na lau kama unasema hapana, mimi katika orodha nahitaji mafuta yenyewe kama yenyewe, yatakugharimu $100 kwa kichupa hiki unachokiona biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ila wale ambao walioshiriki nasi wakakamilisha taratibu zote, wao wana ofa ya kichupa chao hiki popote pale alipo. Cha msingi ni wewe kutekeleza gharama ya utumaji wa mafuta haya ya kufikie hapo katika nchi uliopo, alafu tukupe utaratibu wa matumizi. Subhanallah, neema, kheri, baraka makubwa yanakwenda kutokea biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, unaona sasa ni namna gani ambavyo mafuta haya Zaitul Hudhud, namna ambavyo ni mafuta adhimu sana, na hasa katika kushambulia na kuweza kutengeneza kinga na defense katika mambo yako, katika mwili wako. Kadhalika ni mafuta ambayo yenye nguvu ya ajabu sana ya kuvuta na kushambulia masala mazima ya machawi. Kama kuna sumu katika mwili, basi yanafanya kazi nzuri sana, hali ambayo si ya kawaida. Kwa yule ambaye anahangaika, riski zake zimekuwa ni ngumu, mafuta haya yatakupa mwelekeo wapi natakiwa uende ili ukapate riziki zako na haswa kwa wepesi zaidi. Bila shaka hii ni fursa ya kipekee ndugu yangu ambaye ulijisajili katika dua yetu ya Nabii Suleimani. Haya mafuta utapewa bure kabisa hapo ulipo katika nchi yako. Kubwa zaidi ni wewe kutekeleza utaratibu wa utumaji kwa njia ya DHL ili uweze kufikishiwa mzigo wa. Kadhalika wewe ambaye haujajisajili bado nafasi unayo. Tarehe 23 tutafanya dua hii na dua ya shukri ambayo itakayofanyika katika ardhi ya Zanzibar.
Katika ukumbi wa Handhari Bububu Skuli. Hivyo bado hujachelewa, unaweza kujisajili sasa. Tumia namba hizo uweze kuwasiliana nasi ili tukupe utaratibu uliokuwa bora kabisa, utaratibu uliokuwa makini. Bila shaka ukiyapata mafuta haya ya Zaitul Hudhud, bila shaka unaona kabisa mafanikio yanakwenda kupatikana, na sio kupatikana tu, yanapatikana kwa wakati ambao wewe ulikuwa hujatarajia, kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tunakwambia endelea kuwa nasi katika kipindi chetu bora kabisa, yapo mambo mazito na siri nzito kabisa ambazo zipo ndani ya mafuta haya ya Hudhud. Utakwenda kumjua je, kwa nini ameitwa ni malkia, ameitwa ni mfalme wa ndege huyu Hudhud, na maajabu yake mazito mazito bado hayajaguswa. Hizi ni dondoo tu, hizi ni dondoo tu. Manake nakwambia endelea kwa nasi na uweze kufuatilia vipindi vyetu vijavyo. Bila shaka mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Jisajili, muda bado unao. Tuma gharama yako utumiwe mzigo wako kwa huruma na tukufu wako Allah Subhanahu wa Ta'ala, biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.